Karibu tena, mambo mazuri yanakuja. Hatimaye wawili hawa wapendanao Kajala pamoja na Harmonize za ndani ndani kabisa, inasemekana kwamba tayari wameweza kurudiana tena. Hizi ni habari nyepesi nyepesi ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa kadi ya mwaliko ambayo imeonyesha wawili hawa wapendanao Kajala pamoja na Harmonize, na ikiwa imepambwa na maneno mazuri ya kimahaba, best couple, welcome back Team Konde Gang, mnakaribishwa Leaders Club tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, Harmonize na Kajala. Na hii hapa imethibitishwa na Mwijaku, ameweza kushare posti huko katika mtandao wa Instagram kuwafahamisha mashabiki kwamba penzi hili limerudi kama mwanzo. Na hii hapa imeweza kuthibitishwa na DC Mwijaku kuweza kuaminisha mashabiki kwamba penzi hili limerudi upya, na ameweza kuandika ujumbe huu unaosema kwamba je, wewe ni team Konde Gang? Basi hili linakuhusu Jumapili saa 7 kamili mchana tarehe 15 mwezi wa 12, akiwa ameweza kushare ujumbe huu mzito ambao unaonyesha kabisa kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala limerudi upya, na tarehe 15 wana jambo lao kubwa la kihistoria ukumbi wa Leaders Club. Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba yeye pamoja na mpenzi wake huyo Kajala wamerudiana upya, na kwa sasa Harmonize hataki masihara kama mwanzo, hataki utani kabisa. Ameweza kufanikiwa kumrudisha mpenzi wake huyo Kajala. Ni jambo kubwa la kuweza kujivunia kwa sababu sio mchezo mchezo kuweza kumrudisha Mama Paula katika ngome yake ya Konde Gangs. Bwana, hatimaye jambo hili limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii baada ya msanii Harmonize pia kuweza kuwadhibitishia mashabiki zake kwamba yeye na Kajala tayari wamerudiana. Ameweza kumtumia Mwijaku kuweza kutoa taarifa hii nzito, taarifa kubwa kwamba penzi hili kwa sasa limeweza kurudi upya kwa kasi ya 5G, na Mwijaku aliweza kushare posti mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuaminisha mashabiki kwamba penzi la Kajala pamoja na Harmonize limerudi kama mwanzo, kama alivyoandika hapa: tunaokutana tarehe 15 Leaders Club kumkaribisha Kajala nyumbani, tujuane kwa vitendo hapa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 Leaders Club Dar es Salaam. Huu ni ujumbe tosha kabisa ambao tayari umeweza kufahamika kwamba penzi hili limeweza kurudi upya. Harmonize ameweza kufanikiwa pakubwa sana, 100% kuweza kulirudisha penzi lake hili kwa mwanamama Kajala, Mama Paula huyu Bibi Amara, kuweza kufanikiwa pakubwa sana. Kumshukuru Mungu kwa jambo hili kubwa ambalo ameweza kulipambania miaka mingi na hatimaye si haba kwa sasa ameweza kurudisha penzi lake kama mwanzo, na ameweza kumtumia Mwijaku kutoa taarifa hiyo nzito kwa mashabiki katika mitandao ya kijamii kwamba tarehe 15 wana jambo lao kubwa la kihistoria ambalo litakwenda kufanyika hapo maeneo ya Leaders Club, kuweza kushuhudiwa na nyomi ya mashabiki, watu mbalimbali kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la Harmonize pamoja na Kajala. Na safari hii hatujui nini haswa ambacho kita happen, kwa sababu tunajua kwamba Harmonize huwa anampenda sana Kajala na huwa anamfanyia surprise mbalimbali, surprise kubwa. Tunakumbuka hata kipindi cha nyuma Kajala aliweza kufanya surprise ya kuvishwa pete mbele ya umati wa watu kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria. Pia Kajala aliweza kununuliwa magari mawili aina ya Range, Kajala 1 pamoja na Kajala 2. Hapo unaona kabisa kwamba Harmonize anampendaga sana Kajala, na hatimaye amepambana kinagaubaga kuhakikisha kwamba ameweza kumrudisha mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni Kajala, na kwa sasa mahaba yao ni moto moto kwelikweli, lakini bado hawajaweka mambo hadharani kuweza kuwaonyesha mashabiki kwamba wao wameweza kurudiana. Na Harmonize ameweza kumtumia Mwijaku kuweza kutoa taarifa hiyo nzito kwamba penzi hili limeweza kurudi kama mwanzo, na tarehe 15 wana jambo la uzito ambalo litakwenda kufanyika huko maeneo ya Leaders Club. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu ambazo tunazoleta kila siku. Asante sana.